Na huwa anachoka haraka kwa bed.
Eh?
Huwa anachoka haraka kwa bed.
Anachoka haraka. Unaposema anachoka haraka ni muda gani hii? Hii ni baada ya muda gani?
Baada ya 5 minutes.
5 minutes. Kijana wa 24 anachoka baada ya 5 minutes. What?
20.
Leo katika Milele Breakfast.
Hello.
Hello.
Habari ya leo mam?
Nzuri sana, labda yako.
Mzuri. Unaitwa nani mami?
Naitwa Daisy.
Unaitwa?
Daisy.
Daisy.
Yeah.
Daisy, karibu sana katika hali ilivyo.
Oh, asante.
Shida iko wapi Daisy?
Shida ni kwamba niko na boyfriend ako 24.
Boyfriend yuko 24, okay. Wewe uko na miaka mingapi?
23.
Wewe uko 23.
Mumewachana tuna mwaka mwaka.
Basi mko katika ile age yenu ya ujana kabisa pale, eh?
Hello.
Wenye nguvu nyingi na damu inasonga kusonga, inachemka kuchemka.
Inachemuka, inachemuka kabisa.
Yeah.
Ehe.
Shida iko wapi?
Na huwa anachoka haraka kwa bed.
Eh?
Eh?
Huwa anachoka haraka kwa bed.
Anachoka haraka. Unaposema anachoka haraka ni muda gani hii? Hii ni baada ya muda gani?
Baada ya 5 minutes.
5 minutes. Kijana wa 24 anachoka baada ya 5 minutes. What?
24 years.
5 minutes, 24 years.
Yeah.
No, labda huenda wewe mwenyewe unampeleka na gia nyingine ambayo inamlazimika kuchoka within 5 minutes.
Kabisa.
Labda gari yako ni safari rally.
Unajua labda ni na engine ni moto.
Unaelewa? Labda engine inashika moto.
23 23 engine acha ile ni turbo.
Na
Usipojichunga na turbo unaweza choka hata bado unaweza fika
hata dakika 5 anajikakamua, dakika moja unaweza kuchoka.
acha yafika. Ungependa dakika ngapi? Ungependa dakika ngapi?
Ningependa like every 2 hours kwa usiku. 2 hours.
Every 2 hours?
Anaenda like hata 30 minutes.
30 minutes to 2 hours.
Like yeye anachoka haraka, alafu usiku ana ile nguvu sana.
So unataka usiku
Na mchana
usiku, tuseme usiku saa 3 mumeingia kulala, unasema after every 2 hours akuwe anaamka.
anasoma katiba kila baada ya masaa mawili,
Mimi hivyo ndio nafurahia.
ikiwa inasomwa kila baada ya masaa mawili. Kwa mfano, kwa siku ungependa asome katiba mara ngapi?
12 usiku, siku iko na nini? Iko na 24 hours na nataka every 2 hours.
24 hours
So 24 mara 12
Mara sita, mara sita.
kwa siku moja.
mara 6.
Yeah.
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, shuka Baba, hapa tunakuhitaji.
Atafanya kazi, atafanya kazi.
Daisy, Daisy, Daisy. Hey, hey. Yesu wangu.
Mara 6 kwa siku
Sasa okay, hebu tuende polepole. Mara 6 kwa siku times 7.
times 7 kwa wiki
Mara 6 kwa siku, okay, 6 times 7 kwa wiki mara 42.
inakuja ngapi? Piga kwa mwezi
Kwa mwezi times 30 days, oh, times 4, yes, times 4 ile wiki 4 times 4 ataka mara 168.
times 4 times 4 kwa mwezi
168 times. Mwaka uko na wiki ngapi?
mwaka 48, 48, 52, 52 weeks.
52 weeks. All right, times okay, 168 times 52.
So pige 2 times 12.
Times 12.
Times 12.
168 times 12.
Oh, times 12.
Kwa mwezi.
Yes, times 12. Hiyo ni mara 2016.
Jesus Christ, son of a carpenter. Kawala sakawa.
Sakata makuluna kaselata.
Hey!
Madam, ulikuwa na boyfriend pale awali
Yeah.
kabla ukutane na huyu?
Ambaye alikuwa anasoma katiba mara 6 kwa siku.
Siku
Like unajua alikuwa anasoma mchana, alikuwa anasoma mara 4, usiku alikuwa anasoma like mara 8.
usiku mara 8, mchana mara 4.
Mara 8.
Alikuwa anasoma usiku na mchana.
Usiku alikuwa anasoma mara 8.
Like mchana ilikuwa mara 3 mara 4, na depend na venye amerudi kwa nyumba.
Oh, kwa hivyo mchana mara 3 mara 4. Na usiku
Like 8 times.
like 8 times. Na akaishi kabisa na yuko hai mpaka leo.
Lakini tuliachana.
Muliachana. Kwa hivyo huyu ambaye uko naye saizi hajiwezi katika mambo hayo.
Huyo ameshindwa, anasoma tu like twice in a night.
Twice in a night. Na wewe umezoea 8 times in a night.
29.
Huyu wa zamani alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa 29. Na huyu wa sasa yuko 24. Huyu wa sasa anafanya kazi gani?
Si bado ako attachment, bado alikuwa masomo bado hajamaliza.
Na yule wa zamani alikuwa kazi gani?
Yeye pia alikuwa tu mwalimu lakini alikuwa ashaandikwa.
Alikuwa ni mwalimu ameandikwa kazi, eh? So mwalimu alikuwa anajikakamua kadri ya uwezo wake. Lakini huyu intern bado ameshindwa na kazi. Daktari, ungependa kusaidia namna gani
Ningependa niambie mawaidha juu napenda huyu mwingine.
huyu ambaye uko naye sasa hivi?
Boyfriend wangu wa sahii nampenda na sitaki kumwacha. Sasa at least ni advice ni afanye nini ndio akuwe active kwa bed.
Oh, yeye afanye nini?
Hataki kumwacha. Ni huyu afanye nini?
Hata yeye anajua.
Afanye nini ndio asome katiba?
Umchangamshe. Yaani unauliza ni vipi unaweza kumchangamsha zaidi? Kwani mwalimu ulikuwa unamchangamsha vipi zaidi?
Hataki jinsi ya kumchangamusha.
Vile alikuwa tu.
Anataka ni nini huyu jamaa anaweza fanya, huyu wa sahihi awe anasoma katiba sambamba. Hiyo ndio mawaidha, ili tumwambie aende amwambie
Sasa unajua hivyo ndio unataka Daisy?
kabisa, ukiwa unamsikiza vizuri.
Sasa mimi nashangaa kwa sababu unajua kuna mambo mawili hapa daktari. La kwanza ni tunaweza kumshauri huyu bwana afanye nini ili achangamke zaidi. La pili kumshauri tu Daisy afanye nini ili apunguze, ama Daisy atakalo kupunguza makali yake.
Makali yake yako pale constant.
Kwa hivyo yeye atakalo kupunguza makali yake.
Makali yake constant. Asipunguze. Asipunguze kabisa.
Kwa hivyo kama yeye ni moto bin fire.
Wacha ipande na iwake iwake. Na iwake na iwake.
Okay. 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 So basi ni wewe Daisy, nafikiri una kibarua hapa cha kuwasha zaidi ule moto wa yule jamaa, unaelewa?
Wa?
Kuna wanaume tofauti katika ulimwengu.
Ndio.
Kunao wanaume ambao tayari wao ni moto bin fire.
Ndio.
Unaelewa eh? Hahitaji kuwashwa kiberiti wala nini, yeye ni petroli tu.
Inawaka kuwaka.
Inawaka ikiwaka ikienda, unaelewa? Na kunayo ni kama makaa. Unaona makaa eh? Kuna makaa mengine yanachukua muda sana kuwaka, unaelewa? Unapepeta, unapepeta, unaongeza maboksi, unaongeza magazeti, makaa hayashiki. Lakini kunayo makaa mengine ambayo ukiweka tu kidogo gazeti moja tayari yameshika fire na yamekwenda.
Yeah.
Unaelewa?
Naelewa.
Kisha kunayo makaa ambayo yakishika fire yanawaka vizuri, lakini yanageuka jivu haraka sana. Unaelewa? Lakini kunayo makaa ambayo yakishika fire yanatulia na yanakupatia moto kwa muda mrefu zaidi. Sasa wewe ndio yule anayewasha jiko. Kama unataka makaa yashike moto haraka, itabidi ufanye bidii zaidi kuyawasha kwa haraka haraka. Kama hautaki ule moto uishi haraka ugeuke jivu, Itabidi pia utulize ule moto ukae pale. Unaelewa?
Oh, naelewa.
Ni tajriba ambayo daktari anaitambua vizuri sana, atakupatia tu siri ya urembo.
Wacha nisikie kutoka kwa Wasikilizaji.
wasikilizaji. Okay.
Interns wangu hapa.
Okay.
Nisikie wanasema namna gani. Sikilia simu hapo. All right.
Milele FM, hello.
Alex.
Sema.
Poa sana, salamia Jalas.
Nimesalimika daktari.
Sasa huyu ni John Wanasianda. Ambia huyo msichana. Ambie bwana akunywe dawa ya kienyeji bwana. Hapa itakuwa sawa.
Dawa ya kienyeji gani?
Si tu aulize dawa ya kienyeji alafu watamuonyesha.
Wewe ushawahi kunywa dawa ya kienyeji?
Mimi nakunywanga na lime paka shamba uchafu haikui ndani bwana.
Unakunywa dawa gani wewe? Unakunywa dawa gani wewe?
Kienyeji tu, kienyeji.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Kuna burua unaongeza na kuna mamiti tu hapo.
Kama huwezi tuambia, enda uchukue eucalyptus.
Hivyo.
3 uchemuse 3 hours.
Hivyo.
Kunywa ikiwa moto.
Hivyo.
Basi usaidii.
Milele FM, hello. Halo?
Godwin Kimonge kutoka Nakuru.
Sema baba.
Mimi naambia huyo dem watu hawafanani.
Kweli?
Kazi kwake ajue vile anaandaa jamaa wake.
Ndio.
Tena asimpeleke na speed nyingine labda yenye huyo jamaa hawezi. Apunguze speed hata yaache kuwa na moto sana.
Okay. Sante. Milele FM. Hello? Hello?
Hello Aleki.
Sema.
Salimia Jalas hapo.
Nimesalimika.
Sasa nilikuwa nasema kwanza mimi ni C3 kutoka hapa Kiambu.
Yes.
Nilikuwa nasema huyu mwanadada itabidi na yeye angalau ajaribu kupunguza makali bwana.
ndio
Sasa si atamuua mume.
Apunguze makali kidogo.
Apunguze makali kidogo bwana. Sasa kama anataka huyu wa kusoma katiba mara nane kwa siku moja, na itakuwaje asipompata atafanyaje?
Itakuwa ngumu sana. All right. Hello. Maoni yako? Hello.
Keimani.
Sema.
Mheshimiwa Steve Mariga hapa.
Maoni yako?
Maoni yangu Jalasi iko na maana hivi, eh? Niko na option mbili.
Ya kwanza?
Ya kwanza ndo hii. Huyu mwanadada akiwasha jiko kama akimwandaa mume wake. Akiona ameiva ametakataa mzuri. Asimruhusu kwanza ampandie, eh? Akuja atulize kidogo paka mwanaume tena joto lipande. Hata amtamanishe Mwakideu, unaona?
Okay.
Ile wakati anampandisha joto alafu pata amempanda mbio mbio, ndivyo unapata anamaliza na hamu inamuishia. Unaona?
Okay.
So amuivishe, amupoeshe, amuivishe, amupoeshe, paka aseme, paka amuulize bibi, kunaendaje? Unaona? Tena amuivishe, amupoeshe. Amuivishe. Hata yeye akiwezi kuja kuipata ile kitu Mwakideu akiipata kwa sababu amekitamani kwa muda, ameiva kakataa kaiva kakataa kaiva kakataa, ataipepeta, atakuja kuniambia Mwakideu ule kijana alikuwa anaitwa Steve Mariga aliniambia kweli. Jambo la pili, eh?
Yes.
Kuna la pili.
Njugu. Njugu. Managu. Saka, asali. Andae balance diet jioni kabla waanze jioni sapa, unaona? Akiwezekana pia amtandike inaitwaje, inaitwa simsimu, eh? Azichanganye na maziwa mala. Bibi yangu nakwambia itapepetwa mpaka atasema nimetoroka. Shukrani.
Asante sana Steve Mariga.
Unataka kusoma katiba ama unataka kushuta? Unataka ni katiba ama kushuta? Ukule jugu, uweke na saga, uweke na mala, uweke na simsim.
Daisy.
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 Yeah.
Punguza makali, ongeza makali ya mzee. Mariga amegeuza
Umemwelewa daktari?
Hello.
Umemwelewa daktari?
Punguza makali, ongeza makali ya mzee. Pole pole siku moja itafika simetosana.
Level. Unaelewa eh? Yaani inaitwa balancing. Unafanya balancing kidogo eh?
Okay.
Wakati wewe unampeleke mzee pole pole, all right?
Na hata hiyo moto yako pia itatulia tu ikifika 25 na ukapata kazi ya kufanya.
Mfunze haya masuala pole pole.
Pia hiyo pia itasaidia sana. Tafuta kitu kingine pia ya kufanya.
Uko na shughuli unafanya saizi?
Unafanya kazi gani?
Niko attachment.
Attachment pia wewe? Oh, so nyote wawili mko attachment, eh?
Ikikutandikwa kuwe na kazi ya maana sasa ile uko busy unafikiria vitu zingine, itapungua. Nakubaliana naye miaka 23 ni moto ya kuotea mbali. Na ili ipungue inataka tu ipepetwe sambamba.
All right.
Unanipata?
Okay.
So punguza yako, ongeza ya mzee.
All right.
Ndio, Usigeuze katiba chai pia.
Na ndo hali ilivyo.
Poesha, wakisha, poesha, wakisha. Kwani ni chai kwa thermos?
Leo katika Milele Breakfast.
Niko Kakamega.
Kakamega County. Karibu katika hali ilivyo.
Asante sana.
Masi.
Yes, yes.
Daktari Jalango hapa, hebu nipatie shida yako.
Yeah, my problem is nimekuwa nikidate this man for 2 years sasa.
2 years?
Yeah, almost 2 years. We are turning to next month.
Okay.
Yeah, sasa ilifika mahali like almost a month ago or two. Akaniambia ati he's depressed, he's having some personal problems. Sasa nikamuuliza what are the problems, like if you can share with me. Akaniambia ataniambia tu baadaye, si saa hiyo.
Okay.
So nikampatia like 1 week, aniambia, he didn't tell me anything. Bado ananiambia tu ataniambia. So me I got concerned.
All right.
Okay.
So since I'm close to the cousin sister, nikasema wacha nimuongeleshe because I needed to talk to someone. I was getting stressed.
All right. Kwa hivyo ile stress yake ilikuwa pia wewe inakuambukiza stress.
Of course, yes.
Yeah, sababu sasa amekataa kuniambia ni nini na stress.
Kwa sababu mkiwa pamoja for 2 years, Mwakideu.
Ndio.
Chochote ambacho inafanya your partner directly pia inakufanya.
Ndio. Kinakusumbua roho yako.
Inakusumbua. You don't want to date mtu mwenye ako chini, wewe unamfurahi, inakulet down.
Kweli kabisa.
Ehe.
So ukaamua kuongea na kazini yake ambaye ni rafiki yako wa karibu.
Nikaongea naye nikamwambia your brother ni kama ako na problem na mimi don't. Unajua alikuwa amesema I'm stressed, I'm feeling like going away and not coming back.
Alikuwa anasema hivyo?
So nikaongea, alisema hivyo, alisema ako stressed, anasikia ni kama anaweza potea tu na asipatikane.
Okay.
Na hataki kuniambia the problem. So nikasema acha niongee na dada yake, maybe it's a big problem, inaweza kuwa hata family issues. So kuongea na yeye, akaniambia since my brother, now that is the cousin sister, akasema my brother is very close to him. Wacha nimuongeleshe nione kama anajua anything. Sasa ndo aka open up akasema ati amempatia mwanamke mwingine mimba.
Okay.
Sasa ndo ameshindwa ataniambia aje.
Oh.
Oh, ashakwenda kule nje akasoma katiba bila miwani, akampachika mimba mtoto mwingine.
Sasa mtoto.
Sasa yule mwanamke mwingine ana mimba yake.
Oh.
Ana mimba yake. Na sasa sijui kama ni ukweli, maanake sasa mimi nimempatia, it's not almost a month, we've not even seen each other. Tujaonana. Ananiambia is very busy, hawezi pata time. When I ask for a meet up, ananiambia ako busy. Sasa nimeshinda na hajaniambia anything.
Wow.
Oh, okay.
So,
Wow.
Yeah, inaweza kuwa ngumu kwa mwanamme kujieleza baada ya kwenda nje kule na kupachika mimba mwingine.
Okay.
Sasa anatakana urudi umwambie mpenzi wako kwamba jamani, kuna mwanamke nje kule nimempachika mimba. Inakuwa ngumu, mtihani sana.
Na hii pia ni njia moja ya rahisi sana ya kuachana na mwanamke ambao haumtaki.
Ndio.
Wanaume wengi wanaitumia.
All right.
Unajua?
All right.
Ili waone reaction zako zile za, you are nini nini, you are cheating, akiana ngoa ngoa, I'm gone.
It's over between us.
It's over between us. Hivyo tu na imeisha. Kumbe hata mwanamke mwenye ana mimba hakuna.
Hakuna.
Unanipata? So umekaa pahali unamwangaliaga kwa mtandao kama atapeleka, atatapost kitu ya hospital maternity ama nini.
Hamna lolote.
Hakuna kabisa. Hakuna.
Kumbe kulikuwa hakuna mimba.
Hakuna mimba. Alikuwa anataka kukutoka tu.
Alikuwa anataka kukutoka tu. So ulikuwa unataka tukusaidie namna gani, my dear?
sasa nilikuwa nataka tu mnipe advice what to do. Sababu I don't know, nimekuwa nikifikiria even to just to let him because amekataa kunimeet kabisa.
Hebu nikuulize.
Yeah, anasema ako busy.
For 2 years you know where he works.
I know everything. I know his family. I've gone to his family functions and everything.
Very good. Now it is your time to confront him.
It is your time to confront. Lazima uende muulize kwa sababu you are still
Amuulize ama angoje amwambie mwenyewe ile mwanamume?
hata mwambie unasikia hata kutaki kukutana, hataki kuweka kikao. Lazima kama we mwanamke you have to stand. You could be waiting for somebody. Unaweza kuna ngoja mtu mwenye anakutoka ama unataka utangoja paka lini? Unanipata? You must know the truth now. Hata kama ni kwenda kwake ama ni kwenda kwa kazi, mwambie I've called you, I've come here for a meeting. If it is an issue inatukumba, inatukumba sisi wote. You are tell me my position.
Ngoja, my dear.
Yes.
Huyu boyfriend amekwambia umsubiri kidogo depression yake amalize ama amekwambia nini?
Hivyo hivyo ameniambia we just find some time and we talk. Sasa hiyo
How long have you been waiting?
It's almost a month now.
A month, a month unataka kuniambia a month bado Asubiri paka lini?
Ameambiwa subiri. Subiri, napitia mambo mengi moyoni na maishani mwangu, subiri.
No, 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 no. Mwakideu, mimi na wewe tunafanya kazi hapa, si ndio? Leo hii nikiwa niko chini ama uko chini, inatu affect sisi wote. Unanipata?
Kama jana.
So lazima uniambie Jalas, hii pombe yako ya weekend wachana nayo, inapoteza roho yako.
Kabisa. Maoni yako msikilizaji, unadhani kwamba unaitwa nani madam?
Naitwa Masi.
Unadhani Masi amfate mzee wake amwambie wazi, mzee, mimi nimesikia umemtunga mwanamke mimba kule nje, ni ukweli hii ndio inakusumbua roho?
Asiseme hivyo kwanza, amuite kikao, wakae chini kwanza wa discuss, kisha drop the bombshell.
Milele FM, hello. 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 Huyu naye anajisikiza sana. Milele FM, hello.
Chairman.
Unadhani Masi amuite mzee amwambie ama vipi, ama angojee bado?
Mimi kama Mheshimiwa Steve Mariga chairman, mimi nasema ngojee kidogo, kwa sababu unajua tena wanasemanga haraka haraka ina baraka. Vile Jalas amesema awali, Amuite kikao, Amweleze mume wangu, mbona siku hizi umebadilika, ABCD za kitambo sioni, unaona?
Ndio. Ndio.
Na kama kuna tatizo lolote mume wangu, mimi niko hapa kwa ajili yako na wewe uko hapa kwa ajili yangu. Hamna haja tufichane. Eka kinaga ubaga wazi nijue ni nini ambayo inakukumba, nione kama naweza kusaidia ama tunaweza tatua.
Tena kwa mpigo zaidi. Je, uko na mke mwingine labda nje? Je, kuna mwingine umempenda labda umempata nje? Je, una mwanamke labda umemtunga mimba nje? Chochote kile ambacho kinakupitia katika akili yako, mme wangu, niambie.
Niambie.
Kiujanja tu. Milele FM, halo. Halo. Halo.
Yes, correct.
Sema.
Hapa mimi naitwa Vincent Umweri.
Utamwambia nini Masi?
Na mimi nachangia. Unajua kuna kitu mtu utanyamaza kikume kwa roho. So yeye anafaa aende amuulize.
Ndio.
Waongee na yeye.
Ndio.
Amuulize ndio wasaidiane.
Asante kwa maoni yako pia Milele FM, halo. Haya, huyo yake imekatika tayari. Maoni yako ni gani katika hali ilivyo leo hii? Utamwambia Masi namna gani? Halo?
Halo, Milele FM.
Sema.
Sema baba.
Vipi Alex?
Safi.
Safi tu. Sasa ile kitu ningemwambia Masi asiendelee kukuja sana.
Ndio. Ati?
Masi asingoje.
Okay.
Asingoje, muda unaenda. Na waste time. Na kile kitu iko. Atafute mtu mwingine aendelee na maisha. Kama jamaa ashafanya maneno zake huko nje, sasa mimi anangoja.
All right.
You know, Unajua nini Mwakideu?
Yeah.
Saa zingine tribulation kama huyu ndio inatakaga kuonyesha kuwa je, mke wangu ako na mimi wakati wa huzuni?
Ndio.
Mpenzi wangu ako na mimi wakati wa tabu? How she solves this issue at this time is very important.
Yes.
It is time Masi atoke, anajua pali yuko kwene. What is the worst that can happen? Si ni kumfukuza tu na kumwambia bado sitaki na atoke. Lakini this is the time to confront. Mercy is not getting young. Her heart is trouble. Lazima ajue roho yake iko wapi.
Masi.
Yes, Mwakideu.
Sasa kama alivyosema daktari, Unajua katika uhusiano mara nyingi, katika uhusiano wowote ule, Na nyinyi mmekaa kwa miaka 2 tayari, unaelewa?
Naelewa.
Kwa hivyo huyu mwanamme asikutishe, ni mtu wako kwa miaka 2, okay? Usimuogope hata kidogo.
Lazima uwe unaweza kumuongelesha wakati wowote na ukamwambia hisia zako, sio?
Yeah.
Kama sasa hivi unahisi kwamba unadanganywa, unachezwa, wewe mwambie tu katika simu, kupitia SMS, mwambie njoo tuonge, mueleze kwa njia yoyote ile, haijalishi ni njia gani, ni mme wako, alright? Mme wako ni mme wako tu. Unaelewa?
Naelewa.
Kilicho moyoni mwako mwambie tu.
Mimi nakwambia,
Kwa njia ya utulivu na kwa njia ya uungwana na kwa njia ya mapenzi.
Usikae hapo ukingoja ati atakwambia. Tafuta njia ya kumuongelesha kama huyu ndio mtu unataka kukaa naye. Na ni vizuri umeanza kumsoma kama mjaoana. Unanipata?
Nakupata.
Muulize ni nini mbaya. Na nataka kuongelesha wanawake wote.
Na umwambie kabisa, mimi kuna habari nimezipata mimi. Ikiwa mnaongea naye na anakwepa kwepa na toroka toroka hapa na pale, akwambie ukweli hivi na hivi, basi vunja, pasua mbarika, mwambie mimi nimesikia habari tu kwamba kuna mwanamke mwingine nje, ni kweli? Oh, nimesikia habari kwamba kuna mwanamke mwingine ni mjamzito. Mimi lakini hizi ni habari za nje. Mimi ningependa kusikia kwako, manake wewe ndio mpenzi wangu. Unaelewa? Mwambie hizi habari ni za nje.
Na usiende na ghadhabu, usiende na ghadhabu, Enda mwambie tu baby.
Usiende na ghadhabu, nenda na upole mwingi sana. Kwa upole tu.
Baby, I really need to meet you, nini, muongelee. Na je, nikuulize? Kama kweli kuna mwanamke mwingine na kwambie kweli ana mimba, unapangaje?
Hapo sasa ndo confusion inatokea, but sasa akinielezea tu what really happened and what led him to that, maybe you can reach an agreement.
Okay.
Lakini sasa
Vizuri, vizuri, vizuri. Usiende na ghadhabu.
Nenda kwa upole tu, si unampenda?
Nampenda sana.
Basi nenda kwa upole tu na muongee na kwa upole tu, lakini usimfiche lolote. Sawa?
Sawa, nashukuru.
Tena kwa mpigo zaidi. Na ndo hali ilivyo, msikilizaji.
Hiyo part ya what will you do if there's another woman.
Yes.
Hapo ndio very challenging.
Kweli?
Hapo ndio very challenging. Hapo ndio bibi yako
Kuna wanawake wengine by the way hata kuja kwa hali ilivyo. Amesikia tu kwamba umemtunga mimba huyu mwanamke nje huko, hata ndo hapo amekublock na hata hataongea na wewe na ndo amepotea na ndo ameenda.
Usiwahi kuwa na haraka hivyo.
Usiwe na haraka sana pia.
Ita mzee, Mkae chini.
Tulia. Kweli?
Mwambie nimesikia kuko hivi.
Yes, yes.
Unapanga aje?
Yes.
Unaweza stukia hata ndio mwanzo ya mapenzi yenu.
Kabisa.
Na yale majukumu ya yule mama hata nakuachia kwa mkono.
Kabisa.
Wewe ndio sasa yule lazima kuongeleshe ndio muongeleshe.
Kabisa.
Usitupe mbachao kwa msala upitao.
Ati? Usitupe?
Mbachao kwa msala upitao.